Ma minkum illa nadima, kuna yeyote kati yenu isipokuwa atajuta. Lakini katika majuto hayo yanatofautiana. Kuna majuto ya afadhali na kuna majuto ya patapotea kabisa. Hakuna binadamu ambaye atakayeweza kuliepuka jambo hili. Kwa kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba akiwa ni mwema mtu atajuta siku ile wakati analipwa malipo yake siku ya Kiyama, kwamba natamani ningezidisha kutenda mema. Na kadhalika akiwa ni muovu, kwa nini hakuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Majuto haya yanakuja kujuta wakati bado hayafai. La yanfa'u nadam inda wuqu'i niqam, majuto hayatoweza kusaidia chochote muda wa kwamba tayari adhabu imeshatokea tayari. Usitosheke na ibada ya swala peke yake ya faradhi tu, huna hata baadia wala kablia, huna hata tahiyatul masjidi, huna adhkari zozote unazofanya baada ya swala. Hujui ni kitu gani ndugu yangu kitakukurubisha kupata fadhila na faida kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote kati yetu isipokuwa atajuta siku ya Kiyama. Nenda kajute kwa Allah. Unacho kitu cha kukufanya angalau kuna afadhali na rehma za Allah umezipata. Juta, lakini kuna kitu kwenye mikono umekitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana kuna watu watatu wote wanalia, lakini katika kilio chao kila mmoja ana kilio chake tofauti na mwingine. Kuna machozi kwanza ya furaha, waweza muona mtu alia, lakini kilio kile ikawa ni kilio cha furaha. Mwingine akalia machozi yale yale, lakini akawa ni ya machozi ya huzuni, kwa kukosa jambo lake, kwa kumkosa kipenzi chake, kwa kumkosa mtu ambaye ana thamani zaidi kwake yeye. Ama machozi ya aina ya tatu ni machozi ya majuto. Natamani ningefanya kadhaa, natamani ningefanya kadhaa, tayari muda hakuna tena. Kuna watu tutajuta sana siku ya Kiyama, huenda tumepoteza nguvu nyingi ambazo si nguvu za kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima mtu huyo atajuta. Katika majuto ya kwenda kujuta siku ya Kiyama ni mtu ambaye kwamba amekwisha kuonyeshwa sehemu yake ya kheri, kama angedumu kwenye kheri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia binti yake Fatima, ya Fatima i'mali, e Fatma mwanangu, ni mwanawe kipenzi ambaye alimwacha ulimwenguni huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia tenda matendo, bimaana matendo anayoyaridhia Allah. Fa inni la ughni anki min Allahi shay'a, mimi sitoweza kunufaisha kukusaidia chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ukacha ukasema kwa sababu mimi baba ni mtume, baba ni shekhe, baba ni tajiri. Mtume anamwambia hakika mimi la ughni anki min Allahi shay'a, sitoweza kunufaisha na chochote katika matendo yote. Yuwadhihu anna kulla insanin mas'ulun an amalihi, kila binadamu atakwenda kuulizwa kutokana na matendo yake aliyoyatenda. Wala yanfa'u al-insanu qurbuhu minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wala mtu hayatomnufaisha ule ukaribu wake kwamba tu kwamba kwa sababu ana nasaba na mtume sallallahu alaihi wasallam alafu hakutenda matendo, pepo hivyo.